Hivi unakumbuka ulikotoka kweli? Unafahamu safari yako ya maisha ulianzia wapi? Ulikuwaje ulipoanza? Ama ndo baada ya kupata mafanikio umesahau kabisa? Naamini kabisa endapo ikatokea tumeambiwa hapa kila mmoja ashare picha yake ya miaka 4 ama 3 iliyopita. Ukiachana na udogo kwamba nilikuwa mdogo, tunaangalia zile moment ama kile kipindi ambacho ndo ulianza kuhaswa ama kutafuta. Ulikuwa na muonekano fulani hivi, lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana ya kimuonekano wako kwa sababu ya mafanikio ambayo uko nayo. Pengine pesa, unaambiwa pesa bana ukiishika tu, hata kama ni ndogo lakini ukiishika tu basi maisha yako yanabadilika automatically. Naweza tukakimbiana hapa, mtu ukiweza kushare picha yako ya kule ulipotoka ama vile ambavyo ulikuwa zamani, unaanza kutafuta tafuta. Either inaweza ikawa umebadilishwa na mtu. Yes, sometimes unaweza kukutana na mtu akakubadilisha kabisa kabisa kabisa, yani akakuelekeza akakuonyesha njia ya mafanikio, ama yeye mwenyewe binafsi akakubadilisha akasema da bana, haupendezi kuwa hivi, uko na mimi basi ni lazima uwe hivi. Kwa unajikuta tuko karibu na uwaridi, basi na wewe moja kwa moja ni lazima unanukia. Hapa namzungumzia Zuchu na si mwingineo. Tayari tumeshapata comment moja kwa moja kutoka kwa wadau, wanakuambia Zuchu amebadilishwa kimuonekano na Diamond Platnumz. Can you imagine? Wanasema Zuchu baada ya kukutana na Diamond Platnumz ndipo ambapo ameanza kubadilika kimuonekano. Wewe ambaye unafikiri pengine kazi zake ndo zimeanza kumbadilisha ama alivyopata utajiri pesa ndo ameanza kubadilika. Kuna wengine wanasema Diamond ndiye ambaye amembadilisha Zuchu. Nafahamu Zuchu alipoanza mziki kipindi cha kwanza kwanza hivi, alianza hata kwenda shopping na Diamond Platnumz. Watu wakaanza kusema Diamond mbona anamchagulia Zuchu yale mavazi ambayo hata Tanasha pia alikuwa anayavaa. Ina maana hivi ni vitu kabisa vya Diamond Platnumz. Watu wanasema hao wengine pia walivyoanza mziki Diamond uliwapeleka shopping wewe. Maana Zuchu alikuwa anatembezwa tembezwa kila sehemu, tukaanza kumuona anavaa hivi, hata muonekano wake jamani, Zuchu huyu huyu ambaye alikuwa anafanya vi challenge kupitia kwenye Instagram page yake kipindi kile bado hajatoka, alikuwa kadogo kadogo, sio alikuwa jikuaje. Ukimtazama Zuchu wa miaka 2 iliyopita ama 3, unaweza usiamini kabisa kama huyu ndiye yeye. Na ndio maana wengine hawakuamini kabisa walivyosikia mara papu Zuchu anatambulishwa kuwa member wa WCB, anasema hivi ni huyu, kwamba yani hawakuamini kabisa kama angeweza kuwa katika level ile ama nafasi ile, kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa akimtazama. Sasa kama na wewe uko sambamba na hao wanaosema kwamba Zuchu amebadilishwa kimuonekano na Diamond Platnumz, basi utaniambia mwisho wa habari hii. Lakini je, ni nani ambaye ametoa hizo sifa kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba Zuchu ndiye aliyembadilisha kimuonekano moja kwa moja? I mean Diamond Platnumz ndiye aliyembadilisha kimuonekano moja kwa moja binti Zuchu, na sio kwamba amembadilisha aziye mfanyakazi wake, kwa sababu tunaona pale wafanyakazi wako wengi, lakini kila mmoja anajua yeye shopping anaenda yeye mwenyewe anafanya nini. Lakini Diamond tumeona anafanya vitu vingi sana kwa Zuchu, hata zawadi, yes, akinunua nguo hii ni lazima anunue ya kufanana na Zuchu. Kuna zile pajama za kulalia mpaka watu akasema jamani, hadi hizi tena za kulalia mnanunuliana mtu na bosi yake ama ni vipi? Kwa unaona kabisa kuna vitu vingi sana Zuchu vimebadilika mara tu baada ya kukutana na Diamond Platnumz. Na kwenye mahusiano ndivyo ilivyo, unaweza kukutana na mtu kuna vitu akakubadilisha kabisa. Sasa huyu ni Dr. Kumbuka, amefanyiwa mahojiano, na katika harakati za kuulizwa maswali akaulizwa kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond. Nafahamu Dr. Kumbuka naye yupo kama Juma Lokole tu, kuna vitu vingi sana ambavyo anavifahamu na hata akikapo kuzungumzia unaona kabisa huyu mtu ni vipi. Kwa hiyo amezungumzia na akaliulizwa kwamba hivi wewe ni kweli unaona ni kweli kwa upande wako Zuchu na Diamond wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi? Dr. Kumbuka ndo akaanza kutiririka hapo. Bana, anakuambia Zuchu zamani alikuwa na muonekano, yani shepu yake ilikuwa ni kama pasi ya Philips. Alikuwa na rangi 7 kama upinde wa mvua. Kama upinde wa mvua, lakini sasa hivi ana rangi moja. Zuchu eti alivyokuwa akisuka vitunguu utamuona kama ni mtoto wa darasa la 4, lakini sasa hivi. Kwa hiyo yote haya ameyasema Dr. Kumbuka katika interview yake kwamba hata yeye pia ameona kuna mabadiliko makubwa sana ya Zuchu tangu akutana na Diamond Platnumz, na anaamini kwamba Diamond ndiye aliyembadilisha. Sasa huyo akamjibu, Dr. Kumbuka akamjibu huyo host akamwambia kwamba wewe unashangaa leo kwamba ulikuwa hujui kama Diamond yuko na Zuchu, ina maana ndo unashangaa leo. Huoni Zuchu anavyozidi kuwa mrembo? Yaani vitu tu wengine wanasema kusoma uwezi, basi hata picha uweze kuona. Yaani muonekano wake.
Yani anazidi kuwa mrembo, yani anasema anazidi kuwa mtamu, yani kwani muonekano wa Zuchu ulikuwa vile. Dr. Kumbuka hapo anaendelea kumuelezea Zuchu sasa namna alivyo sasa na ukilinganisha na kipindi cha zamani. Kwa anakuambia Zuchu anazidi kuwa mrembo, alikuwa vile yule, alikuwa kama kifuu cha nazi. Anakuambia Dr. Kumbuka Zuchu alikuwa kama kifuu cha nazi kipindi kile. Sasa hivi mashallah, mambo ya Chibu. Bana, yani hayo ni mambo ya Chibu, mambo ya Diamond Platnumz, hela inaongea. Yes, anakuambia Zuchu sasa hivi ni mzuri, alikuwa na rangi 7. Kwa sasa hivi tunavyomuona Zuchu na rangi moja ametulia, basi ni mrembo kwa sababu rangi yake ilikuwa haijulikani kama ni mweusi ama ni mweupe ama wa brown ama maji ya kunde, yani ilikuwa haeleweki eleweki, lakini sasa hivi yuko na rangi moja. Zamani alikuwa na rangi 7. Unaweza sema upinde wa mvua. Jamani, haya sio maneno yangu, ni ya Dr. Kumbuka kwamba zamani Zuchu unaweza ukasema huu hapa ni upinde wa mvua, alikuwa na rangi 7. Unafahamu upinde wa mvua na rangi nyingi nyingi, eh? Yes, ndio yuko anachojaribu kukizungumza hapa kwamba sasa hivi anavutia kishepu kile, ana kishepu, amekuwa mzuri bana. Sasa hivi Zuchu ni mzuri, anavutia na kishepu. Zamani alikuwa na shepu kama vile pasi ya Philips. Unaifahamu pasi ya Philips wewe? Shepu yake kuji ni kubwa kubwa hivi. Yes, yani ni bonge moja la pasi hivi. Anakuambia alikuwa akisuka vitunguu, naweza sema huyu ni mtoto darasa la 4. Leo Zuchu ana shepu, ana paja, ana hipsi. Zuchu leo ngozi imevutwa na mambo mengine kama hayo. Kwa anajaribu kuelezea namna ambavyo Zuchu amebadilika kwa asilimia kubwa kimuonekano, na Diamond ndiye ambaye amembadilisha. Kwa habari ya mavazi, unamwona Zuchu anapendeza kweli kweli, avae bwanga, avae suruali ya kumbana, avae nini, suti. Ona yuko very comfortable, yuko hivyo, yes, alivyokuwa sasa hivi, na yuko huru sana. Yani unaona kabisa kwamba mtu anayependwa ama mtu ambaye yupo kwenye mikono salama, ukimtazama tu hivi unamuona. Kwa Zuchu ukimtazama tu hivi unaona kabisa anaringa kwa sababu yuko sehemu salama, anaringa kwa sababu anapendwa, anaringa kwa sababu hivyo kila kitu anakipata kwa sasa hivi. Anakwambia alikuwa kama pasi ya Philips, alikuwa na rangi 7 kama rainbow ama upinde wa mvua. Zuchu sijui alikuwaje kuwaje, lakini leo hii anakwambia kwamba amekuwa mrembo, amekuwa mzuri, ana shepu kweli kweli. Na ni kweli Zuchu sasa hivi ana kashepu fulani hivi, japo tunamuona ni mtu wa gym, mazoezi, lakini vile vile hata ukitulia hivi kidogo, ukipunguza stress ama ukiridhika na maisha yako ya muda huo, basi hakika vinyamanyama vinaanza kuja, vihipsi hipsi na kadhalika. Kwa anaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye amembadilisha Zuchu hadi sasa hivi. Je, umeshakutana na picha za Zuchu za zamani we miaka mingapi iliyopita kabla ya kukutana na Diamond Platnumz? Yes, unaweza ukasema Diamond ndiye aliyembadilisha kwa sababu hiyo lebo ni ya Diamond Platnumz, na Diamond amehakikisha amemshika mkono Zuchu licha ya kwamba mwanzo ilikuwa ni kama kaka na dada. Diamond alikuwa anamuita mdogo wake Zuchu na Zuchu alikuwa anamuita kama kaka, lakini sasa hivi imeenda ni deeply kabisa. Unaona hawa watu ni hivyo, na Zuchu alianza, I mean Diamond alionyesha kumpenda Zuchu tangu anaanza pale kuimba, mara wote shopping, mara wapi mara wapi, vitu ambavyo hakuwa anavifanya kwa wanamuziki wake wengine, unaona, au watu wengine wa ndani ya WCB, na ndio maana inazidi kuelezeka hivyo mpaka hivi sasa. Je, mabadiliko ya Zuchu kimuonekano yanachangiwa na Diamond Platnumz kama ambavyo Dr. Kumbuka ametuambia, na kwa namna ambavyo unavyomuona Zuchu, namna alivyo na Diamond na kadhalika? Utaniambia hapo kwa upande wa comment. Lakini pia nilikuuliza mara kwanza, je, unajua ulipotoka wewe? Jamani, unakumbuka ulipotoka miaka mingapi iliyopita ulivyokuwa na muonekano? Wengine ndio maana nasema nimetoka uzeeni narudi ujanani. Sio kwamba ametoka ujanani naenda uzeeni, kwa sababu alivyokuwa miaka 4 iliyopita huko, ukiangalia sura yake miaka 3 ni kama mzee wakati ndo alikuwa mtoto.